Nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo mkutano huu utafuatiliwa na mataifa mengi, na kiutaratibu zaidi ya watu bilioni 1 hufuatilia live moja kwa moja, yani mubashara kupitia televisheni mbalimbali. Siku ya kesho pia baada ya mkutano kutakuwa na uzinduzi wa mashindano mapya. Kutakuwa na uzinduzi wa mashindano mapya ya vilabu maalum, ambayo mashindano haya ni mashindano yaliyobuniwa ambayo yatajulikana kama Super Cup.
Bwana, ni maandalizi ya mkutano wa mwaka wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ambao utafanyika hapa jijini Arusha, na kama unavyoona maandalizi yashakuwa mazuri, lakini pia ni siku ya kesho maandalizi yamekuwa mazuri kweli kweli. Kumbuka kwamba ni mkutano ambao utahusisha washiriki takriban 58, lakini pia kuna wageni waalikwa takriban 400 ambao washawasili hapa jijini Arusha. Lakini pia kwa mujibu wa waziri wa michezo amesema kwamba wageni takriban 500 watawasili hapa jijini Arusha kwa ajili ya kushiriki mkutano ambao utafanyika hapa jijini Arusha. Nazungumzia ni mkutano wa mwaka wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ambao utafanyika hapa jijini Arusha. Lakini kikubwa ambacho kitazungumzwa ni vitu vingi, ikiwa ni pamoja na bajeti, lakini pia na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuvizungumza waziri wa michezo.